Sifu Yesu Kristo. Kwa hakika tumefaidi na semina ya Baba Dennis. Ni mwalimu kweli kweli, ni mwalimu. Nashukuru sana. Nilikuwa na sijui kama ni majadiliano au ni swala ni nini, nitamani kufahamu muktadha wa hiki kikombe. Tunajua Biblia imeandikwa kwa kutokana na neno la Mungu ambalo limeasisiwa nchi takatifu. Sasa kwa nini kikombe katika nchi takatifu? Walikuwa nacho kwa ajili ya nini? Kunywea maji, divai, au walikuwa wanatemea mate ndio wanatoa laana kama baadhi ya jamii zetu? Hiyo context ndio tamani niifahamu. Kwa nini kikombe tu, isiwe sufuria, isiwe chungu au bilauri ya kawaida? Kwa nini kiwe kikombe tu? Walikuwa wanafanya nacho nini hasa? Hiyo ndiyo nani yangu. Asante. Sijui kama nimetoka nje ya mada, samahani sana.
Asante mwenyekiti, hujatoka nje ya mada, lakini umetupeleka mahali penyewe. Najua, nafikiri mzee Sokoni, nafikiri ni mwalimu wa historia, sijui wanapenda sana historical foundation ya kitu etymological. Kwanza nakuambia hivi, hawa Wayahudi walikuwa na kinywaji. Hatufikiri kuhusu kikombe bila kuwa na kinywaji. Na kinywaji kilikuwa na nafasi ya pekee, si tu kwenye sherehe, lakini hata kwenye kutoa dhabihu, dhabihu ya kinywaji. Utasikia swala la namna hii. Kinywaji maridhawa kikitumika katika nchi takatifu wakati wa Yesu na hata kabla yake, kilikuwa ni divai, na kilitumika katika sherehe, kilitumika vile vile hata katika makusanyiko ya ibada kama dhabihu. Kontena ya kubebea divai zilikuwa mbili, kulikuwa kiriba, lakini vile vile kulikuwa na kikombe. Kiriba ni mahali ambapo ilihifadhiwa kama tunavyoweza kuhifadhi kitu kwenye chungu, lakini ili isafiri na kushirikishwa kwa watu, divai ilibebwa katika kikombe. Na historia imeendelea imeendelea mpaka kulikuwa na aina ya vikombe maalum kwa watu tofauti tofauti. Takumbuka Nebukadreza alipolivamia hekalu la Yerusalemu, alibeba vikombe vitakatifu vya patakatifu. Sasa kuelezea experience na maelekeo tofauti tofauti ya Mungu, kikombe kilitumika kwa sababu kilikuwa rooted katika culture hiyo. Basi ndipo sasa tunaweza tukaongea kikombe cha ghadhabu ya Mungu, tunaweza tukaongea kikombe cha huruma ya Mungu, lakini root cause ni kwamba kikombe kilikuwa ni kifaa maalum kinachotumika katika ibada, katika sherehe, na from that ikawa ni source ya kuongelea varied experiences ambazo Mungu anaweza akawa nazo kwa wanadamu au wanadamu wenyewe wakawa nazo kwa Mungu. Angalia hata elekeo la shukurani, Mzaburi anasema nitakipokea kikombe cha wokovu. Hivi hata fadhili ambayo mwanadamu anaipokea kwa Mungu ikatajikana kama inakuja kwa nyenzo ya kikombe. Kwa hiyo mazingira ndio yalikuwa haya, kilitamalaki kikombe katika jamii kwa matumizi yake, katika ibada, katika sherehe, na ndiyo ikaja kama lugha ya mashirikishano ya experiences tofauti tofauti. Na hata alama ya agano kati ya Mungu na wanadamu ikaenda hivi. Sasa hata Yesu ameenda na mazingira hayo haya, anasema, hasemi hii ni damu yangu, anasema kikombe hiki ni damu yangu. To speak the salvation which I bring to you is carried in a utensil of container, damu ya agano, mambo kama haya. Lakini ukiuliza mianzio ya historia, kilitumika kwa namna hii kikombe, na kikawa nyenzo ya kuelezea mambo mengi kama experience ya Mungu kwa wanadamu na experience ya wanadamu kwa Mungu. Sijui Mwalimu Sokoni niko sawa? Mimi Mwalimu Sokoni namfahamu bwana, sijui yule yule ya kule Songea Gezi miaka ile. I say asante sana kaka.